Yunsarun. Wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al 'adhab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim. Wa idh faraqna bikumul bahra fa'anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhadhtumul 'ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Thumma 'afawna 'ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun. Hizi ndizo aya tumekusudia kuzitafsiri leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya zinazungumzia kisa cha Bani Israili, na kisa cha Bani Israili kimekuja katika baada qissati khalqi Adam, baada ya kuumba Adam. Mwenyezi Mungu baada ya kumuumba Adam kama tulivyotafsiri aya zilizopita na kumweka peponi janna, sawa sawa ikiwa ni janna iliyoko duniani ama iko juu ama iko wapi, ma ikhtilafi almufassirin, ni kwamba ile janna ilikuwa ni mahali pa kupewa mafunzo ili kuandaliwa mahali alipokusudiwa Adam ni aje ardhini. Akija ardhini, yale maandalizi aliyoyapata ayatabikishe katika hii ardhi. Na katika ile pepo aliambiwa kuna maamrisho na kuna makatazo. Akaambiwa usiukaribie huu mti, akaambiwa shetani ni adui wako. Na hayo hayo ndio maamrisho ambayo yako duniani, fanya hili, wacha hili, adui wako ni shetani, jihadhari naye. Katika pepo alifundishwa kuleta tauba baada ya kukosea, na duniani vile vile tumeambiwa kuna tauba baada ya mwanadamu kukosea. Kwa hivyo yale alifundishwa Adam katika pepo ilikuwa ni kuja kuyatabikisha na kuyafanyia kazi katika ardhi. Na Mwenyezi Mungu alimalizia katika kisa cha khalqi Adam aliposema qul nahbitu minha jami'a imma qul nahbitu minha jami'a fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hapa ndo ilikuwa ni mwisho wa kisa cha Adam, kwamba tukawaambia teremkeni, tokeni peponi, nendeni ardhini na mutajiliwa na uongofu. Yoyote atakayefuata ule uongofu basi atakuwa amefaulu, hatakuwa na huzuni, atakuwa ni mja mwema. Sasa baada qissati khalqi Adam ikaja kisa cha Bani Israili. Lengo ni kuonesha yale aliyofundishwa Adam, je, watoto wake wameyatabikisha vipi? Na ilitangulia kisa cha Bani Israili, ambapo kabla Bani Israili kuna mitume wametangulia, kuna Idris, kuna Nuh. Lakini kwa nini kaanza Bani Israili? Bani Israili wameanza kwa Yaqub. Naam. Kwa nini ikachaguliwa Bani Israili wasichaguliwe kaumu nyingine? Hawa ndio wale waliopata ile huda iliyokusudiwa katika aya ya mwisho ya kisa khalqi Adam, faman tabaa hudaya. Hawa waliletewa mitume wengi, waliteremshiwa vitabu. Sasa Mwenyezi Mungu ataka kutuonesha, je, ile manhaji aliyofundishwa Adam alayhi salam, Banu Israili ambao wameletewa huda nyingi wameitabikisha? Ndio ikaanza kisa cha Nabii Allah, kisa cha Bani Israil, wakawatwa kaumu nyingine. Sasa leo tuko aya ya 47. Ya Bani Israil adhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin. Ya Bani Israil, enyi watoto wa Israili. Tulisema Israili ni Abdullahi, na Abdullahi hapa amekusudiwa ni Yaqub. Yani Israil kwa lugha ya Kiibrania ni Abdullahi, Isra ni Abdu, Il Allah, ama Isra ni Mustafa au Mukhtar au Safwa. Sasa Abdullahi ni Yaqub. Kwa hivyo enyi watoto wa mtume mwema Yaqub, ha? Enyi watoto wa mtume mwema Yaqub. Na mwenye akili akitajiwa wazee wake ni wema, halafu yeye akikhalifu yale ya wazee wake huwa ni aibu kwake yeye. Yani antum abna'u abdun salih walimadha tukhalifuna manhaja abaikum. Naam.
Sasa hili ni swali wafaa wajiulize, nyinyi watoto wa waja wema, kwa nini mnakhalifu yale waliokuwa nayo baba zenu? Kama Mwenyezi Mungu anawauliza, ya bani Israila, enyi watoto wa Nabii Allah Yaqub, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, ikumbukeni neema zangu ambazo nimewaneemesha nyinyi. Wa anni faddaltukum ala alalamin, na hakika yangu mimi Mwenyezi Mungu, yeye Mwenyezi Mungu, nimewafadhilisha nyinyi Bani Israil kuliko walimwengu wengine wote, kuliko watu wote ulimwenguni. Ya Bani Israil, enyi watoto wa Nabii Allah Yaqub, mja mwema, udhkuru, kumbukeni, ni'mati, neema yangu. Hapa neema ni mufrad, neema maana yake ni neema moja, lakini yuradu biha aljamu, imekusudiwa ni neema nyingi. Ni'mati ni mufrad, lakini imekusudiwa jamu, kama kusema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na lau utaamua kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu huwezi kuzihesabu. Sasa kuzihesabu neema, bila shaka neema nyingi, lakini neno lilotumika ni moja, ni'mata. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sasa neema hapa imekusudiwa ni neema nyingi ambazo Bani Israeli wameneemeshwa, na kweli wameneemeshwa neema nyingi kama tulivyozitaja. Wa idh faraqna bikum al-bahra manna wassalwa wa dhallalna alaykum al-ghamama wa anzalna alaykum al-manna wassalwa. Kuna mitume wameletewa, kuna vitabu. Wa idh istasqa Musa liqaumi faqulna idrib bi'asaka al-hajar fanfajarat minhu. Sasa hizi zote ni neema wameneemeshwa. Na Musa alayhi salam amewatajia kwa uzuri neema ambazo ameneemeshwa na Mwenyezi Mungu. Musa anasema wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi udhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min alalamin. Enyi watu wangu Bani Israili hao, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu yenu nyinyi. Kwanza amewaletea mitume wingi nyinyi. Hakuna watu walioletewa mitume wingi kama Bani Israili. Kuonesha hawa walikuwa na matatizo sana. Naam, ndio mitume wakawa wingi. Sasa kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Mwenyezi Mungu alijalia kati yenu kuna mitume nyinyi Bani Israili. Kisha Mwenyezi Mungu aliwafadhilisha kuliko viumbe vyote. Naam. Sasa hii ni neema kubwa, kumbukeni. Na hapa anasema wadhkuru ya bani Israila dhkuru ni'mati, kumbukeni neema zangu. Tumesema ni mufrad, lakini yuradu biha aljamu, na hii iko sana katika Qur'an. Yani mathalan innal insana la fi khusr, hakika mwanadamu yuko katika hasara. Si mwanadamu mmoja alikusudiwa, kila jinsi ya mwanadamu. Kwa hivyo wanadamu wote wako katika hasara, lakini ukiangalia imetumika mufrad, innal insana khuliqa halua. Sasa hii ni utamu wa Qur'an. Saa nyingine hutumika jamu, kumbe imependelewa mufrad, na saa nyingine ni mufrad, kumbe ni jamu. Sasa hii ni mufrad, kumbe ni neema nyingi. Saa nyingine itakuja jamu, kumbe ni imependelewa mtu mmoja. Alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum. Alladhina qala lahumun nas, wale waliowaambia watu. Naam, yani baada ghazwat Uhud Waislamu wamepigwa, naam, wakawa hawawezi. Sasa makafiri walipofika kule wakasema afadhali turudi tuje tuwamalize wale mabwana, manake hawawezi tena. Sasa akatoka mmoja Naim bin Mas'ud, huyu si Muislamu, akaja Madina akawambia kuna watu wamekusanyikana, wale wanakuja kuwamaliza. Lakini Qur'an inasemaje? Alladhina qala lahum nas, wale ambao wameambiwa na watu. Watu hapa ni Naim bin Mas'ud, imetumika nas, kumbe ni mtu mmoja. Alladhina qala lahum nas inna an-nasa, hakika watu. Nasi ya pili sasa ndio ile nasu jamu alhaqiqi, wale watu wa kweli wingi ambao wamekusanyika. Inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, waogopeni. Au Mwenyezi Mungu asema am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, hivi nyinyi Mayahudi mwawahusudu watu kwa fadhila ya utume waliopewa. Sasa Mayahudi wanaozungumziwa ni wa Madina, Na mtume wa Madina wakati huo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nasi hapa ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Am yahsuduna an-nasa, hivi mwahusudu watu, kumbe mwamhusudu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa lugha ya Kiarabu sangine utaijua hii ni mufrad kwa siyaq. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah, huyu ni mtume. Manake ala ma atahum Allah ni nubuwa, na wanaozungumziwa ni Mayahudi wa Madina. Kwa hivyo nasi hapa atakuwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa ya bani Israila, enyi watoto wa mja mwema Yaqub, udhkuru ni'mati, ikumbukeni neema zangu mimi, allati an'amtu alaykum, ambazo kwamba nimewaneemesha juu yenu. Tumezitaja ni nyingi, na tukataja aya ya Nabii Allah Musa alivyosema, wa anni faddaltukum, na mimi nimewafadhilisha, ala alalamin, kuliko walimwengu wote, kuliko watu wote. Bani Israeli wamefadhilishwa, lakini al-afdaliya laysat ala al-itlaq, si kwamba wao ni bora kwanza zama hizo mpaka leo, la, ni bora fi zamani, wakati wao ni bora kuliko wale walikuwa wakiabudu moto, ni bora kuliko wale walikuwa wakiabudu masanamu, ni bora kuliko wale aqbat, lakini si bora kuliko ummati Muhammad. Sasa ala alalamin fi zamani, wakati wao ni bora, lakini wakati wa leo bora ni ummati Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusifu akasema, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, nyinyi mmekuwa ni umma bora kuliko umma wote. Ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hiya khairul umam, ndio umma bora kuliko umma mwingine wote, kwa sababu wanaamrishana mema. Mayahudi kanu la yatanahuna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawana hiyo, wamwacha mtume tu, mtume akiondoka hawataki. Sasa sisi ni bora kushinda wao, wao walikuwa ni bora zama zao. Naam, ubora wetu umekuja katika nini? Al-amru bil ma'ruf wan nahi anil munkar. Na ukiangalia hii aya yenyewe inakuonyesha kwamba ubora wao ulikuwa ni muhaddad fi zamani muhaddad. Maanake Mwenyezi Mungu anasema wa anni faddaltukum, na mimi nimewafadhilisha. Fi'lu madhi, maanake niliwafadhilisha, madha wantahad, niliwafadhilisha zama hizo. Lakini zama hizi akiwa katika umati Muhammad ni bora Myahudi, lakini kama hayuko katika umati Muhammad si bora. Kwa hivyo wa anni faddaltukum ala alalamin fi zamani, sio zama zote. Ya bani Israila, enyi watoto wa mja mwema Nabii Allah Yaqub, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu yenu, na kwamba Mwenyezi Mungu amewafadhilisha nyinyi kuliko viumbe vyote kwa zama zenu ambazo mulikuwa, sio zama zote. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Wattaqu yawman, na nyinyi Mayahudi iogopeni siku. Naam, Mayahudi wanaozungumziwa hapa ni Mayahudi wa Madina. Hii ya Bani Israila, dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin, ni wa Madina. Pengine mtu anaweza kusema sasa Mayahudi wa Madina walifadhilishwa na nini? Mbona Mwenyezi Mungu amewahutubia, nimewafadhilisha nyinyi Mayahudi wa Madina? Wamefadhilishwa, yani sharaful abai sharaful abna, wazee wao walifadhilishwa. Kwa hivyo kufadhilishwa wazee ni kufadhilishwa vijukuu. Naam, yani ile sharafu ya wale kupata wale ndiyo jina la hawa pia linainuka walioko nyuma. Wattaqu yawman, na iogopeni siku, la tajzi nafsun, siku ambayo nafsi haitaisaidia, an nafsin shay'a, kusaidia nafsi nyingine kwa lolote, wala yuqbalu minha, wala haitakubaliwa kutoka kwa hiyo nafsi, wa shafaa, kumtetea na kumshufaia nafsi nyingine, wala yukhadhu minha, wala haitachukuliwa kutoka kwa hiyo nafsi, adlun, fidia, pesa, kujikomboa kwa chochote, wala hum yunsarun, wala hawatanusuriwa na yoyote. Wattaqu yawman.
Sasa mafungamano ya aya iliyotangulia na hii ni kwamba ndio Mwenyezi Mungu ni asema nimewafadhilisha, lakini alfadlu la yadhmanu an-najata min adhabillah. Nyinyi mmefadhilishwa, haina maana kwamba mtaokoka na adhabu. Ndio ikaja wattaqu yawman, ogopeni siku ya Kiyama. Ndio nyinyi mmefadhilisha. Mayahudi walikuwa na fikra na mpaka leo wako nayo kwamba wao ni shaabul mukhtar, wao ni taifa limechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Katika Qur'an inasema sisi hatuingii motoni, na ikiwa tutaingia tutachomwa kidogo tu, siku kidogo, moto mdogo, tutatolewa. Waqalu lan tamassana an-naru illa ayaman ma'duda, sisi hatuingii motoni, na kama kuingia manake sisi Mungu ametuchagua, basi tutaingia siku kidogo, tuchomwe kidogo. Na mpaka leo wanasema wao ni bora kuliko wengine. Naam, ndio fikra zilizoko katika akili zao. Sasa Mwenyezi Mungu amewahadharisha kule kuambia wa anni faddaltukum ala alalamin, sio kwamba itawaokoa siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man abtaa bihi amaluhu la yusri'u bihi nasabuhu, ambaye amali yake itakuwa ni chache siku ya Kiyama, hana matendo mazuri, basi nasaba yake na usharifu wake haumtetei mbele ya Mwenyezi Mungu. Siketi ukajisifu mimi ni alfulani alfulani, hayasaidii lolote mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa na Mayahudi wameambiwa wa anni faddaltukum ala alalamin, mujue siku ya Kiyama fadhila hiyo tuliwapatia, kinachokusaidia ni amali yako. Wattaqu yawman, iogopeni siku. Siku ni kama siku za kawaida, dharfu zamani, lakini sisi hatuogopi siku ya Kiyama, tuogopa iliyomo ndani ya siku ya Kiyama, ahwalu yaumil qiyama, ndio Muislamu anaogopa siku ya Kiyama. Ina vitisho vyake. Naam, siku yenyewe haina neno, lakini yale yaliyomo ndani ndio utaona Qur'an inasema inna zalzalata saati shay'un adhim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha, mwenye kunyonyesha atawacha mtoto wake. Naam, kutakuwa na siku ya kutisha vituko. Aya nyingine inasema fa kaifa takfuruna kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba, ikiwa mtaendelea kukufuru mtajiokoa na vipi siku ambayo itafanya hawa watoto wadogo hawa nywele ziwe nyeupe kwa utisho wa siku hiyo. Watu watatoa mvi kabla hawajafika hata miaka 10. Yote ni ahwali ya siku ya Kiyama. Sasa aya nyingi na hadithi nyingi inaonesha siku hii itakuwa na utisho, lakini si wote watatishika nao. La yahzunuhumul faza'ul akbar wa tatalaqahumul malaika, kuna watu wema Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao, vitisho vyote hivi havitawagusa, bali watakuwa wanapokea bishara wakati mgumu. Unajua kuna bishara upokee kama wakati mgumu. Naam, wakati watu wanafadhaika, wao wanaambiwa tatalaqahumul malaikatu hadha yaumukum alladhi kuntum tu'adun, usiwe na hofu, hii ni ile siku njema ambayo umeahidiwa, mtapata mazuri. Sasa siku hii itakuwa ni siku kubwa, na Waarabu wenyewe wana nidhamu kwamba jambo lenye utisho na kubwa na usharifu na utukufu ulipatia majina mingi. Simba. Simba ni mnyama mwenye nguvu na anayejulikana na mataifa yote, watu wote wanajua simba ni hodari. Sasa Waarabu wamepatia majina mingi, Asad, yoye kana muhumuru mustafar min qaswara, qaswara ni asad, Laith ni asad, ana majina zaidi ya 70. Sasa kile kinachopewa majina mingi kwa Waarabu huwa ni kitu kikubwa. Naam, yani dalala ala azmati almusamma, kile kilichotajwa kina ukubwa fulani. Na sisi Waswahili pia tunao, saa nyingine uvuka mpaka, anatoa khutba vizuri, sema usikia chuma iko, yeye aitwa Ali, utamuta chuma, sikia chuma kinavyororoma, kinavyozungumza juu ya mimbar. Wengine watasema sikia kichaa huyo, tavuka mpaka mpaka umkosee. Yote ni kumsifu, lakini wamekosea. Kwa ufupi, kitu chenye utisho kinapewa majina mingi. Sasa siku ya Kiyama ina majina mingi sana. Tembea katika Qur'an utaona inaitwa Yaumul qiyama, siku ya kisimamo, na watu watasimamishwa. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, watu wote watasimamishwa mbele ya Mola wa ulimwengu mzima. Inaitwa yaumul hashr, liijtimai lkhalq lilhisab, siku ya mkusanyiko, watu watakusanyika kweli kwa sababu ya hisabu. Inaitwa yaumuddin, siku ya aljaza, siku watu wa kulipwa, mema alipwe mema na maovu alipwe. Inaitwa yaumul ba'thi, siku ya kufufuliwa. Sasa ina majina mingi, tama, qari'a, yote haya ni majina ya siku ya Kiyama. Kwa hivyo ni siku inayotisha. Ndio Mwenyezi Mungu akasema wattaqu yawman, iogopeni siku, la tajzi nafsun, siku ambayo nafsi haitafaa nafsi. Hapa kuna nafsi mbili, kuna yauma la tajzi nafsun an nafsi, siku ambayo nafsi haitaisaidia nafsi nyingine kwa chochote. Sasa nafsi ya kwanza hii ni nafsi ya mu'min, na nafsi ya pili ni nafsi ya kafir. Mu'min hawezi kumshufaia kafir. Yani shafaa maana yake ni wisata, wasata, yani mtu kwa katikati kumwombea mwingine mazuri au koke na adhabu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana shafaa yake, shafaatul kubra, ataombea waumini wote, hata wale walioingia motoni waumini wataombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ile shafaa ya Mtume itawasaidia. Naam, wenye watakuwa kwenye adhabu mwisho watatoka, na wengine walikuwa na waingie motoni wataokoka na kuingia motoni. Lakini hii shafaa ya mja mwema kwa waumini. Lakini kuna shafaa ya mja mwema kwa kafiri, la tujzi nafsun an nafsi shay'a. Yani kama Nabii Allah Ibrahim alayhi salam awe atamwombea babake, hakuna, haimnufai lolote. Qur'ani imeashiria kabla haijafika kiyama, wama kana Ibrahimu li abihi wama kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iya. Ibrahimu alikuwa akimwombea babake, Mungu msamehe, Mungu msamehe, lakini ni ahadi alimwambia nitakuombea, lakini Mwenyezi Mungu alipomwambia huyu ni adui, wachana naye, tabarraa minhu, hakumwombea tena istighfar. Na sisi waumini tukaambiwa ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba. Si sawa kwa mu'min kumwombea istighfari mtu ambaye si mu'min, hata kama ni jamaa yake, hata kama ni jamaa yake. Kutokea saa nyingine ndugu akawa ni Muislamu, ndugu si Muislamu. Sasa Muislamu hawezi akisikia yule amekufa si Muislamu akamwombea Allahumma ighfir lahu, makosa. Naam. Na siku ya Kiyama pia wema hawawezi kuombea shafaa wale makafiri. Sasa hii ndiyo shafaa ya mu'min, mja mwema kumwombea asiyekuwa Muislamu, haikubaliwi. Wattaqu yawman, iogopeni siku, la tajzi nafsun, haitafaidisha nafsi, an nafsi shay'an, kusaidia nafsi nyingine kwa chochote. Watu watakimbiana, yauma firru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Wala yuqbalu minha shafaa, wala haikubaliwi shafaa kwa hiyo nafsi. Hii inarudi kwa nafsi ya kwanza ambayo ni nafsi mzuri ya kuombea shafaa. Naam, nidhamu ya lugha ya Kiarabu, dhamiri inarudi kwa yule aliyo karibu. Yani mathalan Mwenyezi Mungu anasema litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu. Litu'minu billahi, Mwenyezi Mungu amemtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam ili nyinyi mupate kumwamini Mwenyezi Mungu. Maana haya imetangulia inna arsalnaka shahi kabla hapo kwamba tumekutuma wewe mwenye kubashiria na kukhofisha. Kisha litu'minu billahi, mumwamini Mwenyezi Mungu na mumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwanza ametajwa nani? Mwenyezi Mungu, kisha Mtume. Tuminu billahi wa rasuli wa tu'azziruhu, mumpatie nini? Izza, yani musimame na yeye, musimame na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa tu'azziruhu, Mtilie nguvu, msimame na mtume. Sasa hii watuaziruhu itakuwa inarudi kwa nani? Ha? Kwa mtume, kwa sababu ndio karibu wa hii dhamiri. Watuwaqiruhu, mpafanye tawqiri, heshima. Nani huyu? Mtume. Watusabbihuhu, na mumsabihi, itakuwa nani mwenye kufanywa tasbihi? Nani? Sasa itarudi kwa wa kwanza. Sasa mara nyingi inarudi kwa walio karibu, lakini inaangaliwa siyaq, vile maneno yalivyo. Hii fiili hii hufanyiwa huyu, tasbihi hafanyiwi Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hufanyiwa nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo atakuwa yarudi kwa Mwenyezi Mungu ambaye yeye ametajwa mbali. Sasa na hapa wattaqu yawman, iogopeni siku ambayo haitafaa nafsi kuisaidia nafsi nyingine kwa chochote, wala haitakubaliwa kutoka kwa nafsi hiyo shafaa. Kwa hivyo minha itakuwa inaenda kwa nafsi ipi? Nafsi zimetajwa mbili, itanisaidia nafsi gani? Ha? Ya pili. Mwalimu, nafsi gani? Ya kwanza ndo nafsi njema hii. Fiili ya shafaa inaenda kwa mtu mwema, haipewi kwa mtu mbaya. Tumesema tunaangalia ile fiili upewa nani? Kitendo cha tasbihi hakipewi mtume, upewa Mwenyezi Mungu. Na shafaa haipewi nafsi mbaya, upewa nafsi nzuri. Nafsi ni mbili, tumesema moja ni nzuri, ya kwanza yattaqu yawman la tajzi nafsun, hii ni nafsi njema. An nafsin shay'an, nafsi ya pili haitetewi kwa chochote. Sasa minha inarudi kwa nafsi ile ya mbali, kama vile watusabbihu. Wala yukhadhu minha adlun, wala haichukuliwi kutoka kwa nafsi hiyo njema kutaka kutoa fidia kumtetea mwingine. Unajua katika kutetea kwanza utamshufaia yule mtu, basi msamehe jaji, hafanyi tena. Jaji akisema haiwezekani, basi hata kama kuna gharama ama fidia tuko tayari, mimi nita nini, nitamtolea. Sasa ushaambiwa huko hakuna cha fidia, adlu hapa ni fidia. Na aya nyingine imesema katika Suratul Ma'arij, yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Sitakuwa na fikra hizo mtu kutaka kujikomboa, yani uko tayari amtoe mtoto wake na mke wake, basi hawa ndio washike wao, mimi unisamehe, bali anazomiliki, bali yuko tayari aone kama hii dunia yake pia itoe ili aokoke na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu hapa shafunga, hakuna adlun, hakuna fidia, hakuna shafaa wala fidia kwa asiyekuwa na alomwamini Mwenyezi Mungu ambaye ni Muislamu. Wala hum yunsarun, wala hakuna yoyote atakayemtetea na kumnusuru, hata nusuriwa wala hakuna atakayeweza kumnusuru. Sasa ni aya mzito hii kwa wale ambao si Waislamu. Wa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Mpangilio wa aya ya kwanza imetaja neema na fadhila kwa Bani Israili. Aya ya pili kawahadharisha, mjue hiyo fadhila na neema mliopewa sio kwamba itawatetea siku ya Kiyama. Aya ya tatu inaonyesha zile neema ambazo mmepewa ili muendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, muokoke na ile siku ambayo imetanguliwa kutajwa, wattaqu yawma. Naam. Wa idh najaynakum, na kumbukeni nyinyi Bani Israeli mlioko Madina. Tumesema sharaful aba sharaful abna, yale yalofanywa mababa, ile neema inakuja kwa wao, maanake waliokoka wale ndo wakazaliwa hawa. Kwa hivyo kumbukeni nyinyi Mayahudi wa Madina tulipowaokoa min ali Firauna, kutokana na jeshi na watu wa Firaun. Yasumunakum su'al adhab, ilikuwa wanawapeni nyinyi adhabu tofauti. Yasumunakum, ilikuwa wakilimishwa, wakibebeshwa maji, maanake ilikuwa ardhi kubwa, Bani Israeli wao ndo wakulima. Zile kazi ngumu zote Akbat, kabila la Firaun, ilikuwa hawafanyi, wanaofanya ni Bani Israeli. Sasa yasumunakum, Ni ashkalul adhab. Ilikuwa Firaun, ali Firaun wakiwapatia adhabu nyingi tofauti tofauti. Yudhabihuna abnaakum, Mwenyezi Mungu hakutaja zile sampuli za adhabu, lakini alilitaja lile kubwa zaidi ambalo ni lipi? Yudhabihuna abnaakum, ilikuwa akichinja watoto wenu wa kiume. Wayastahyuna nisaakum, na wakiwawacha watoto wenu wa kike. Wa fi dhalikum, na katika hilo, balaun, ni mtihani, min rabbikum, na utoka kwa Mola wenu, adhimu, mtihani mkubwa. Wa idh najainakum, kumbukeni tulipowaokoeni, min ali firauna, kutokana na jeshi la Firaun na watu wa Firaun. Firaun aliambiwa na mchawi wake ya kwamba hawa Bani Israeli watazaa mtoto, na huyo mtoto atakayezaliwa ndio atakuja kuondoa ufalume wa Firaun. Shauri tunakupa Firaun, kila mtoto anayezaliwa wa kike auliwe, wa kiume auliwe. Naam. Sasa wakaanza kuliwa watoto wa kiume. Mama akijifungua akiwa na mimba na hofu, sijui nitazaa mtoto gani. Akizaa wa kike habari shaenea, akizaa wa kiume habari shaenea, mtoto atauawa. Yudhabihuna, wanamchinja. Na wanasema wanamchinja kwa sababu kuchinja ni muhaka kwamba huyu amekufa. Unajua ukisema ukatiluna, unaweza kumuua kwa njia ya kutupa, lakini anaweza sife. Yani unaweza mtupu njia ya umpandishe juu ya jabali umtupe, pengine umtupe baharini, pengine umfanye kadha, lakini huenda akaokoka sife. Lakini yudhabihuna, ukimchinja kichwa kimeenda kando na mwili kando, atakuwa hai? Hawi hai. Sasa yudhabihuna, alikuwa akiwachinja ili kuhakikisha huyo mtoto hatapatikana, na kweli tumemchinja, hakuna aliokoka. Yudhabihuna abnaakum. Sasa yule akamwambia watoto wa kiume wachinjwe. Sasa huyu Harun alayhi salam akazaliwa, hao wachawi ali Firauna wakatabikisha, kawa wanachinja wale watoto lakini kazi ngumu zote zinafanywa na Bani Israili. Bani Israili wamekuwa wazee, hakuna generation inayokuja, maanake wote wameuawa. Sasa waliobakia ni wazee. Sasa na hao wazee wakifa, maakbati hawawezi kazi yao, wao ndio wakubwa. Nani atafanya kazi ngumu tena? Wakaja na shauri kwamba basi mwaka mmoja tuwatinde watoto wa kiume, mwaka mwingine tufanyeje? Tuwawate, ili angalau baadaye tuwe na watu wa kutufanyia kazi. Sasa ikawa mwaka utindwa, mwaka utindwa. Harun alayhi salam akazaliwa ule mwaka ambao watu hawatindwi. Mamake hakuwa na hofu. Mamake Musa alipomzaa Harun hakuwa na hofu, maanake alikuja ule mwaka watoto wa kiume hatindwi. Musa alayhi salam alizaliwa ule mwaka watoto wa kiume hutindwa. Sasa naam, akawa na hofu. Kisa kirefu katika Suratul Qasas, Ukiwa una hofu basi mtukue mweke katika kisanduku. Na kwa hivyo alikuwa na hofu, lakini la Mwenyezi Mungu halipingwi na lolote, wala mipango ya Mwenyezi Mungu hakuna anaweza kuidengua vile ilivyopangwa. Yule yule ambaye atakuja kuondoa ufalme ndio amezaliwa siku ile ya kutindwa na hakutindwa, na yule ambaye atamtinda ndio atamlelea na atatoa thamani amlelee katika kasri yake. Naona muujiza wa Mwenyezi Mungu, uwezo wa Mwenyezi Mungu. La Mwenyezi Mungu alipingwi lolote. Faalu lima yurid. Pengine kama alimfanya Haruni ndio Musa, ngasema kiakili ya binadamu angalau, lakini si amezaliwa siku ambayo mwaka ambayo hatindwe, basi ashaokoka kulingana na nidhamu aliyoweka Farao. Lakini Mwenyezi Mungu alimzaa mwaka wa kutindwa, na wewe ndio utamlelea, umlishe na umchunge na uwe na hamu naye, kisha mwisho wa kumaliza. Yudhabihuna abnaakum, aliwaokoa na adhabu hii ya watoto wenu kuchinjwa. Adhabu ni nyingi, lakini kubwa iliyotajwa ni kwamba watoto wa Bani Israeli wanachinjwa na wakike wanawachwa wakiwa ni wadogo, wakiwa ni wakubwa. Wayastahyuna nisaakum wa fi dhalikum, na katika hili balaun, ni mtihani ulikuwa unaotoka kwa Mola wenu mkubwa sana. Sasa aya hii imekariri katika suratu Ibrahim, imekuja yuqatiluna, suratul A'raf imekuja yuqatiluna abnaakum, yani imetumika neno yuqatiluna, na katika suratul Baqara imekuja yudhabihuna. Yuqatiluna, mufassirina wana akwali nyingi, wanasema yuqatiluna hii ni marhala ya kwanza, hii ni yudhabihuna ni marhala ya kwanza, walipoambiwa na mchawi wakawa hawataki kubakie kitu. Lakini yuqatiluna hii ni baada ya Musa ashatumwa. Naam, wale watu washauri wa Firaun walimwambia, wa idh qala al-mala'u min qaumi Firaun atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadhara wa alihatak qala sanuqatilu abna'ahum. Yani hapa Musa ashatumwa, ashapata wafuasi wako wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Firaun haabudiwi tena, ashajulikana Bani Israeli kwamba huyu si Mungu. Sasa wale washauri wa Firaun akamwambia, sasa mpaka lini utawata Musa apate wafuasi na apate nguvu? Basi Firaun likamtoka akasema, sanuqatilu abna'ahum, mara pili tutawaua. Hakutumia neno yudhabihuna, alitumia sanuqatilu. Sasa wakasema marhala ya kwanza ilikuwa ni dhabhi, kuchinjwa mtoto asipatikane atakayeondoa ufalume. Lakini alipokuja huyo mtoto akawa mtume, akapata wafuasi, ikawa sasa ufalme wa Firauni unaogopewa. Washauri akasema wachinjwe hawa wasipate tena wafuasi. Firauni akatumia neno nukatilu abnaa. Sasa na Qur'ani katika aya nyingine ikasema yukatiluna abnaakum, lile lilosemwa na Firaun baada Musa shapata nguvu. Sasa hapa tukisema yudhabihuna abnaakum itakuwa ni marhala ya kwanza hii, lakini tukiona aya imesema wayukatiluna abnaakum itakuwa ni marhala ile Musa ashatumilizwa. Au wengine wakasema marhala ya kwanza ilianza yukatiluna abnaakum, wakaonekana wengine wanasevu hawafi, upatikana waje, wakasema basi yudhabihuna wachinjwe. Sasa zote hizi ni akwali ziko katika vitabu vya tafsiri. Wa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisaakum. Na katika suratu Ibrahim imekuja wayudhabbihuna abna'akum, yani suratu Ibrahim imekuja wa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhab wa yudhabbihuna abna'akum, yani imeongezeka wao. Sasa katika suratu Ibrahim imekuja wayudhabihuna abnaakum, ukitafuta hiyo aya mtaipata. Naam, hapa imekuja yudhabihuna, kule ikaongezeka wao. Sasa katika suratu Ibrahim imekuja wa idh anjaynakum, na hapa imekuja wa idh najainakum. Suratu Ibrahim ilikuwa Musa ndio anazungumzia, kumbukeni Mwenyezi Mungu alipowaokoa na adhabu tofauti, kisha akawaokoa pia na kuchinjwa kwa watoto wenu. Yani Musa alizitofautisha, alisema suul adhab wa yudhabihuna, ilikuwa mkipewa adhabu mzito mzito. Ina maana Musa aliwatajia moja moja, mwalimishwa, mabebeshwa maji, mwafanya kadha. Isitoshe wayudhabihuna, akaongeza adhabu mustaqilla. Hii pia ilikuwa mkifanyiwa, lakini ilikuwa ni habari ya Musa anaelezea yeye, na hapa ni Mwenyezi Mungu ndio anaelezea mwenyewe. Wa idh faraqna bikumul bahra, hii neema nyingine. Wa idh faraqna bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Wa idh faraqna bikumul bahra, wa idh faraqna bikum, tulipowapambanua tukaweka kando nyinyi tukawavukisha, na grupu lingine halikuvuka, ndio hiyo tukawatofautisha. Albahra, wakati wa kuvuka bahari, wakati wa kuvuka bahari, Firaun anafuata Musa na jeshi lake. Walipofika mbele ya bahari, watu wa Musa wakamlaumu Musa, inna la mudrakun, sisi tushafikiwa, tutamalizwa.
Musa akasema qala kalla, hapana, inna ma'iya rabbi sayahdin, Mola wangu yuko na mimi ataniongoza. Ikaja wahi, piga bahari, famfalaka, bahari ikapasuka, ndio wakapita. Washafika mwisho, ndo na wale wanaanza, wao wameokoka, hawa wamefika katikati, bahari ikafungika, wakanini, wakaghariki. Ndio Mwenyezi Mungu anawakumbusha neema hiyo waliofanyiwa mababu zao hawa Mayahudi wa Madina. Kumbukeni tulipowafarikisha, kikundi chenu kikapita na kingine kikaangamizwa katika bahari. Hii ndio bahari ya pekee ambayo ilipata jua mara moja. Na ukiulizwa kuna bahari ilipata jua mara moja ikupata tena, bahari gani? Ni hii alovuka Musa. Maanake maji alikauka, kawa kama bloki huku na huku, mtu unapita unagusa ni kavu, na chini hakuna hata umande, imekauka kabisa. Fa anjainakum, tukawaokoa. Wa aghraqna ala firauna, na tukawagharakisha tukawaangamiza jeshi la Firauna na Firauna. Wa antum tanzurun, na nyinyi munaangalia yote haya yanayopitika. Bani Israeli ni watu wameshuhudia muujiza kwa macho, lakini nyoyo zao ni ngumu. Pamoja na kuokolewa na kujua aliyomuokoa aliwaokoa ni Mwenyezi Mungu, mbele huko tutaona wakaenda wakaabudu kigombe, wakaitakidi hiki ndio cha kuabudiwa chenye uwezo. Hii ni kusudi wanafanya, maanake wameona muujiza aliofanywa na Mwenyezi Mungu. Muujiza yale hayafanywi na sanamu la king'ombe, wakaenda wakaabudu ng'ombe. Wa antum tanzurun, na nyinyi mnashuhudia. Tukome aya hii ya 50, mara nyingine tutaanza aya ya 51 inayosema wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhadhtum al-ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Mpaka hapa tutatoa nafasi, kama kuna maswali tutauliza, kama hakuna mimi nitawauliza. Naam, Sharif.